Siku tunatafiti, kila siku tunafunza, tunasoma na kuandika, maana hamuna hamuna ndimo mliwamo, na atafutaye hachoki, akichoka kwishapata. Karibu mpenzi msikilizaji katika kipindi chetu tupendacho cha Tujifunze Kiswahili. Mie wenu Ustadh Ogello kutoka shule ya upili ya Our Lady of Fatima. Leo
Leo tutatazama maswali ya dondoo na majibu, ikiwa ni sehemu yetu ya pili kama nilivyoahidi awali kwamba nitapeperusha sehemu ya pili hivi karibuni. Kama walivyosema wahenga, mpenzi msikilizaji, ahadi ni deni, dawa ya deni ni kulipa. Na leo basi tazama sehemu yetu ya pili ya maswali ya dondoo na majibu. Nitaanza kutazama dondoo kutoka ukurasa wa 51 ambapo nasema, dalili ya mvua siku zote ni mawingu. Mimi niliona pale viwingu vilianza kujikusanya ili kufanya wingu kubwa jeusi. Kisha ukaambiwa eleza muktadha wa kauli hii, ukapewa alama 4. Swali la pili ukaambiwa eleza viwingu ambavyo vilikuwa vimeanza kujikusanya ili kufanya wingu kubwa jeusi, alama 16. Mwanafunzi, haya ni maneno ya Bunju akimwambia Neema wamo nyumbani mwao. Bunju alihisi kudharauliwa na Neema, kwani hata baada ya kumwambia kuwa hangeweza kupeleka Lemi kucheza na wenzake kwa vile alikuwa akishapanga mambo mengi weekend hiyo, Neema hakuridhika. Sehemu ya ba ambayo inasema dalili ya mvua siku zote ni mawingu, mimi niliona pale viwingu vilianza kujikusanya ili kufanya wingu kubwa jeusi. Ukaambiwa eleza viwingu ambavyo vilikuwa vimeanza kujikusanya ili kufanya wingu kubwa jeusi, ukapewa alama 16. Ujibu wa vipi? Viwingu katika muktadha huu ni jazanda ya mabadiliko katika tabia na maneno ya Neema ambayo Bunju aliyofasiri kama dharau. Haya ni pamoja na kwanza, Neema kumkaripia Bunju kwa kutokubali kumkopesha. Neema kuridhia kauli ya Bunju kuwa hakuwa na pesa. Kumbuka Neema alikuwa anahitaji pesa ili aweze kumlipia mamake kule hospitalini. Naye akamwambia Bunju amkopeshe hata kama hakuwa nayo, lakini Bunju akamwambia yeye hakuwa na pesa. Neema kutaka Sara aweze kulala kwao, hakuridhika na itikadi ya Bunju kuhusu mila na desturi zao ambazo hazikuruhusu wakwe kulala kwa watoto wao. Basi hizi tabia ndizo Bunju anazitazama kama dharau au viwingu ambavyo tayari vilikuwa vimeanza kuonyesha ishara zao. Tatu ni Neema kumwachia Bunju majukumu yote ya kinyumbani na bado kulalamika kuwa mshahara wake hukumtosha. Nne, Neema kutomshirikisha Bunju katika uamuzi wa kumsafirisha Sara nyumbani, ambapo Neema anamwambia Bunju kuwa hakumshirikisha kwa vile hakuhitaji msaada wake. Na hapa ndipo Bunju anasema kuwa anajua msaada wangu huwa ni pesa tu. Tano ni Bunju analalamika na kusema kuwa mara nyingi Neema alikuwa nje kikazi na kumwachia karibu majukumu yote, kwamba hata mtoto mara nyingi ni yeye alimsaidia kufanya kazi ya ziada, ambapo anaita pale homework kwa lugha ya Kiingereza. Sita, Neema kutoridhika na kauli ya Bunju kuwa angeweza kupeleka Lemi kucheza na wenzake kwa vile alikuwa kushapanga mambo mengi wikendi hiyo. Swali la sita, ambao pia ni dondoo tutaitoa katika ukurasa wa 40, nasema kuwa mimi nina madeni chungu nzima, lakini nimeazika moyoni. Ninavaa vizuri na kujivisha tabasamu, ila ndani viraka na huzuni tele. Kisha ukaambiwa weka usemi huu katika muktadha wake, alama 4. Kapoa ba, eleza viraka vinavyorejelewa na msemaji wa kauli hii, alama 16. Msemaji wa kauli hii, mpenzi mwanafunzi, ni Bunju. Msemewa ni Neema. Mahali ni nyumbani mwa Neema na Bunju. Ni baada ya Neema kumwomba mkopo ili aweze kugharamia matibabu ya mamake. Swali la ba ambalo linasema kuwa mimi nina madeni chungu nzima, lakini nimeyazika moyoni. Ninavaa vizuri na kujivisha tabasamu, ila ndani viraka na huzuni tele. Kisha ukaambiwa eleza viraka vinavyorejelewa na msemaji wa kauli hii. Hivi viraka ni vipi? Viraka ambavyo msemaji anarejelea hapa ni kukaripiwa na Neema kutokubali kumkopesha. Kumbuka msemaji ni Bunju. Hivyo viraka ambavyo Bunju anarejelea ambaye alikuwa moyoni mwake ni kama vile kukaripiwa na Neema kutokubali kumkopesha, kuwa na madeni mengi na kwa kuwa alikuwa amekopa kwa minajili ya kujengea Neema nyumba, Majukumu mengi kama vile kununua chakula na kugharamia matibabu ya familia yake. Hili linadhihirika wakati anahitilafiana na mkewe, ambapo anamwambia Neema kuwa hakuwa na pesa kwa vile alikuwa amechukua majukumu yote pale nyumbani. Anashangaa mshahara wa Neema haitoshi vipi ili hali alikuwa amechukua majukumu yote pale nyumbani. Nne, ni kazi nyingi kiasi cha kukosa muda wa kumpeleka mwanawe Lemi kucheza. Na Neema anapomwambia mpeleke Lemi out, Bunju anamwambia kuwa haingewezekana wikendi hiyo kwa vile alikuwa na shughuli nyingi. Tano ni gharama ya juu ya karo ya Mina anayesomea katika shule ya bweni. Kumbuka Bunju analalamika kulipa karo ya kiwango cha juu kwa Mina ambaye anasomea boarding school kwa Kiingereza. Sita ni kutoshirikishwa na mkewe katika uamuzi wa kumsafirisha Sara nyumbani. Neema anamwambia Bunju kuwa hakumshirikisha kwa vile hakuhitaji msaada wake. Ndiposa Bunju anasema najua msaada wangu huwa ni pesa tu. Kama kuna pesa basi siwezi nikashirikishwa kwa uamuzi wowote ule. Swali la saba ni swali la dondoo pia, ambapo inasema sikukusudia hivyo. Najua kila mmoja wetu ana kishoroba chake anacholima. Dondoo ambayo tunaitoa katika ukurasa wa 39 tamthilia Bembea ya Maisha. Kaambua aliweke dondoo hili katika muktadha wake, kisha kaambua eleza vishoroba vilivyokuwa vikilimwa na msemaji na msemewa katika dondoo hili. Msemaji ni Bunju katika dondoo hili, msemewa ni Neema. Mahali ni nyumbani mwa Neema na Bunju. Ni baada ya Neema kumwomba mkopo ili aweze kugharamia matibabu ya mamake. Swali la pili ambayo inatuambia eleza vishoroba vilivyokuwa vikilimwa na msemaji na msemewa katika dondoo hili. Kumbuka tumesema msemaji ni Bunju na msemewa ni Neema. Hivyo tunarejelea vishoroba ambavyo Neema na Bunju walikuwa wakilima, yani yale majukumu ambayo walikuwa wakitekeleza. Kwanza, Neema kumlipia Asna karo hadi chuo kikuu. Yona anashangazwa na kauli ya Sara kuwa aliyofanya Neema hayakuwa na kifani na kutaka kuelezewa iwapo kuwalipia ndugu zake karo ilikuwa ni tendo la ajabu. Pili ni Neema kugharamia matibabu ya wazazi wake. Tatu ni Neema aliwaajiri wazazi wake wafanyikazi pale kijijini. Haya yalikuwa majukumu ya Neema. Na kwa upande mwingine tunaweza tazama majukumu pia ya Bunju. Kwa mfano, Bunju alitarajiwa kununua chakula na kugharamia matibabu ya familia yake. Bunju alikuwa akilipa karo ya Lemi na Mina alikuwa akisomea katika shule ya bweni. Bunju pia alichukua mkopo katika benki ili kujenga nyumba yao. Saba ni kuwa Bunju kumnunulia Neema gari. Swali la nane ni swali la dondoo pia ambalo tutaiondoa katika ukurasa wa 35 wa Bembea ya Maisha, ambayo inasema unajua, anafikiri kuwa kuna watu waliokamilika, safi kama pamba. Aliye kamili ni malaika tu. Kisha ukaambiwa dondoo hili katika muktadha wake, ambao ukaambiwa aliye kamili malaika tu, thibitisha ukweli wa kauli hii kwa ajili ya tamthilia nzima. Haya ni maneno ya Neema akimwambia Sara. Walikuwa nyumbani kwake Asna. Alikuwa akikejeli kauli ya Asna aliyedhani kuwa Neema alifanya makosa kuishi na Bunju. Swali la ba ambayo inasema aliye kamili ni malaika tu, thibitisha ukweli wa kauli hii ukirejelea tamthilia nzima. Rejelea kuwa binadamu hajakamilika, kwamba unaweza dhani unatenda mazuri lakini mwingine anaona kwamba bado unafaa kutenda zaidi. Mfano wa hoja ambazo tutatoa katika sehemu hii ni kama vile Asna kumdharau Neema kukubali kuolewa na Bunju, ilihali tunajua kwamba Bunju ndiye aliyemwokoa Neema baada ya kupata ajali. Pili, Neema kumtazama Bunju kama sijali maslahi na afya mamake, licha ya Bunju kutekeleza majukumu yote ya nyumba yao. Tatu ni Asna kumdharau Bunju na kumtazama kama mbahili au mchoyo, ilhali Bunju alichukua majukumu yote ya nyumba yao ili Neema aweze kumsomesha. Nne ni Yona kumkaripia Sara kwa kutompikia kwa wakati ufao. Sara anamuuliza kuwa miaka hiyo yote akiwa mzima na afya yake, mbona kufanya ajizi kumpikia? Tano, Neema aliwaajiri wazazi wake wafanyikazi, lakini Yona bado alilalamika na kuona kuwa Neema kwa amefanya vya kutosha. Sita, licha ya Neema kugharamia matibabu ya wazazi wake, Yona bado alionekana kutoridhika. Na saba, ni Neema kumlipia Asna karo hadi chuo kikuu, lakini Yona hana shukrani.
Walisema babu zetu kuwa akomeapo mwenyeji, wewe mgeni koma hapo. Lakini leo mwanafunzi nakuambia kuwa akomeapo mkufunzi, wewe mwanafunzi.